Hi guys, sasa tunaendelea na story yangu ya Lebanon. Acha niwaambie nilienda kwa bosi wa kwanza venye nilitoka sasa Kenya, bosi wangu wa kwanza. Nilienda kwake akanichukua airport tukaenda mpaka kwake. Venye tulifika kwake akaniambia nikule, nikakula, akaniambia niende nioge, nikaenda nikaoga, venye nilimaliza akaniambia nilale, kesho ndio naanza kazi. Nikamwambia ni sawa, mimi nikaenda nikaoga, nikapumzika, kesho yake nikaamka, nikafanya tu kazi, nilikuwa na Mkenya mwenzangu tukafanya tu kazi mpaka saa 4, akanikujia akaniambia naenda medical, nikaenda medical, nikaenda nikapimwa. Tukarudi kwa nyumba, medical inakaanga siku 3 ndio itoke. Alafu hiyo nyumba nilishangaanga. Tulienda kwa hiyo nyumba, alafu akatutembeza huko akaniambia kuna room nisifai kufungua. Hiyo room, hata huyo Mary nilimpata hapo Mkenya, hajaifungua hiyo room na kuna miezi 5. Kuna msichana mwingine alikuwa ametoka South nini Ethiopia. Pia yeye alikuwa amefanya miaka 10 hapo na hajaifungua kwa hiyo room. Hey, kwa Waarabu kuna mambo. Kwa Waarabu kuna mambo. Ati tusifai kufungua, hata tusiwahi karibia hata kwa mlango, hata kuosha kwa mlango. Alafu nilikuwa nakaa hivi, nasikia ni kama ninanyongwa usiku. Sijui ni nini. Kwa hiyo nyumba ni Mungu tu alinisaidia. Nilikaa medical ikatoka. Tena nikaambiwa medical yangu haiko sawa, sijui niko na ugonjwa gani. Nikarudishwa kwa ofisi. Naambianga Mungu, Mungu anakuanga. Hiyo nyumba nilitoka hivyo, ilikuwa tuna mashida zake.